Wenye umri mdogo ndio ambao walioathirika zaidi kwenye ule mkasa wa Solai wakati bwawa la Patel lilipovunja kingo zake na kusababisha maafa. Mwili wa mvulana mmoja umefukuliwa ukiongeza idadi ya watoto ambao walioaga dunia hadi 23. Kama anavyotuelezea mwanahabari wetu Elfas Lagata, ufukuzi wa mwili mmoja mapema hii leo unaenda kinyume na ripoti rasmi ya hapo jana kwamba idadi ya watu waliopotea ni miili iliyo mochari na imesawazishwa.
Stanley Njoroge, mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Solai na Kinyua, ni mwathiriwa. Amewapoteza wanafunzi 13 katika mkasa wa bwawa. 9 kati yao ni wa shule ya chekechea.
And this dam has swept 14 of our pupils, that is 9 from the ECD. We have 5 girls and 4 boys. In the primary section, we have 5 children, that is 3 girls and 2 boys, a total of 14. So we feel that we have been brought down.
Kufikia leo idadi ya watoto waliofariki imeongezeka hadi 23, huku wengi wasijulikane waliko. Wakazi wananung'unika kuwa msako umesitishwa licha ya watu wengi, hasa watoto, kukosa kujulikana waliko siku 5 baada ya mkasa wa Solai kufanyika.
Lakini kenye iko mimi vile naonelea watu wako kwa mashimo hawajaicha. Kenye kinaweza tusaidia hapa tu, labda tu wakuje na mbwa waangalie naye.
Ndiyo taswira iliyokuwa katika kitongoji cha Nyandarua, kilomita 5 kutoka Solai. Mwili wa mvulana mmoja ulipatikana mwendo wa saa 5 asubuhi. Kwa upande wake, kamishna wa eneo Mongo Chimwaga akikubali kwamba kuna watu waliokuwa wakiishi peke yao, hivyo basi kukosa kujulikana iwapo wako hai.
So we've asked for the affected families to ask one another if there is anybody who has not registered any missing person. They do come to the tracing desk so that we register.
Walioathirika na kukosa makao wanazidi kupata msaada kutoka mashirika mbalimbali na watu wenye moyo wa ukarimu kutoka maeneo tofauti nchini, huku maombi yakipangiwa Jumatano wiki hii. Elfas Lagat, KTN News kutoka kaunti ya Nakuru.